Tunaita hata cabinet kwa ajili ya kufanya kuuza cabling na kompyuta yenyewe.
Akipokea vifaa hivyo kwenye ukumbi wa wizara hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Bi Fatma Gharib Bilal amesema kupatikana kwa vifaa hivyo kutaimarisha zaidi huduma zinazotolewa na kituo hicho. Amesema msaada huo kutoka Sisema utachangia juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya udhalilishaji kijinsia, kwani ni jambo ambalo linahuzunisha jamii na linahitaji mashirikiano kwa taasisi na jamii.
Tumeweza kuimarisha huduma zetu katika kutoa misaada kwa wale ambao watoto wameathirika. Imerahisisha vile vile kupata taarifa, imerahisisha kwa watu wetu kuweza kuripoti. Lakini kama unavyojua kumetokea kweli kuna changamoto. Kwa baadhi walikuwa hawaitumii huduma vizuri. Ilielezwa hapa out of maybe 1000 wanaoripoti only maybe 20% ndio walikuwa wanaripoti.
Naye mratibu hifadhi ya mtoto na programu za nje kutoka taasisi ya Sisema Dar es Salaam, Michael Kehengo, amesema taasisi yake imetoa vifaa hivyo ili kurahisisha kazi na huduma zinazotolewa katika kituo hicho, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mafunzo watendaji wake. Pia amepongeza Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto kwa juhudi wanazozionyesha katika kazi zao, ikiwa ni pamoja na kushughulikia wanawake na watoto.
Tuliona hapa leo ni yanahusu mambo ya cabling na telecom. Mimi sio mtaalamu sana. Wenyewe wataalamu wameshindwa kuja kwa sababu kuna kazi nyingine walikuwa wanamalizia muhimu, walishindwa kuja leo. Wangeweza kuelezea zaidi vifaa vinavyofanya kazi, lakini kana sio vibaya, sababu ratiba pia zinabana, huwezi kujua kesho una ratiba gani. Leo tu.
Vifaa hivyo vilivyokabidhiwa ni pamoja na kompyuta, laptop, simu, PBX na data cabinet. Kituo cha huduma za simu Child Helpline hapa Zanzibar kimeanza kutoa huduma zake tarehe 13 Juni 2015. Nikiripoti Sharifa Maulid.